Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Ijumaa ya juma la pili la mwaka A wa Kanisa, tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Masomo ya siku ya leo, somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 8 aya ya 6 hadi ya 13. Na Injili inatoka Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 19. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu alipanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale tenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Tadayo na Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, masomo yetu ya leo yanatualika kuwa wafuasi imara wa Yesu Kristo ili tuweze kutangaza habari njema kwa watu wote. Somo la kwanza linaeleza juu ya kuhani mkuu ambaye ndiye Bwana Yesu Kristo, aliye mjumbe wa agano lililo bora zaidi, yaani Agano Jipya, ambaye Baba alimtuma kwetu ili kutupatanisha naye kwa kifo na ufufuko wake. Kuhani huyu mkuu anaonyeshwa pia katika Injili akiwachagua mitume wake 12 ili waweze kuwa pamoja naye na kuiendeleza ile kazi aliyotumwa na Baba pindi atakapoondoka hapa duniani. Tunaelezwa pia baada ya kuwachagua mitume hao 12, aliwapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wachafu, yaani kila aina ya nguvu zinazoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Aidha, Bwana Yesu Kristo anapochagua mitume wake, tunaona anachagua watu wa kawaida kabisa na sio watu wenye vipawa vya ajabu ama utajiri mkubwa ama elimu kubwa sana. Ni watu wa kawaida kabisa na pengine ni watu wa hali ya chini kabisa. Zaidi sana anamchagua Yuda Iskariote ambaye atamsaliti. Na kwa vyovyote vile Yesu alilitambua hilo, lakini bado akamchagua. Sisi pia Wakristo, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Kristo anatushirikisha ukuhani wake katika hali zetu tulizonazo, bila kujali mapungufu yetu, na hivyo amekwisha kutuchagua ili kuitenda kazi yake ya kutangaza habari njema kwa watu wote. Hivyo basi, nasi Wakristo tunao wajibu ule ule waliopewa mitume na Kristo, yaani wa kutangaza habari njema kwa watu wote kwa njia ya maneno yetu na matendo yetu. Maisha yetu yote kiujumla yaakisi Ukristo wetu, na hapo ndipo tutaweza kuwa na nguvu hata juu ya pepo wachafu. Na ndiyo maana Mtume Yakobo katika waraka wake kwa watu wote anatutahadharisha kuwa imani pasipo matendo imekufa.
Rejea waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 17. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Alphonse Lucas Dwash kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.